Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu Suratul Baqara aya ya 183 anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ilivyofaridhishwa funga kwa wale waliokuwa kabla yenu. Malengo makubwa ili muwe wacha Mungu. Aya hii ya Qur'ani tukufu inatuongoza sisi kama Waislamu, inatuongoza sisi kama wanadamu ya kwamba liko jambo la funga ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifaridhisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelilazimisha kwetu na kuliandika kwetu. Aya hii inatupa mwelekeo namna gani ya kuweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume, ulipoingia mwezi wa Ramadhan, ilipokaribia Ramadhan, aliwakusanya maswahaba wake akawazungumza namna gani wataupokea mwezi wa Ramadhan. Katika mazungumzo yake aliyowahutubia masahaba wake, aliwaambia maneno yafuatayo: mwezi huu wa Ramadhan, qad aqbala ilaykum shahrullah, mmefikiwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Mwezi huu una vitu vitatu: bilbaraka warahma walmaghfira. Ni mwezi uliogubikwa ni baraka, uliogubikwa ni huruma, uliogubikwa ni msamaha. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutambue ya kwamba tunaupokea mwezi ambao ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunaupokea mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutambue ya kwamba mwezi wa Mungu sisi ni wageni wake, nahnu dhuyufur Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunaupokea mwezi wa Ramadhan, tutambue ya kwamba tunapokea mwezi ambao sisi tuko chini ya mamlaka ya Mungu. Kama tunaupokea mwezi wa Ramadhan, tutambue ya kwamba sisi tuko katika uangalizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutambue ya kwamba tuko katika mwezi ambao Mungu yuko na sisi. Tuko katika mwezi ambao thawabu za funga na malipo ya funga, mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema as-sawmu li wa ana ajzi bih, funga ni yangu mimi na mimi ndio ninayejua mtu aliyefunga nimlipe kitu gani. Kwa hivyo ndugu zangu, tumeingiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumefikiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuupokee, tutambue ya kwamba tuko ndani ya mwezi wa Mungu. Tuupokee tukiwa tunatambua ya kwamba tumezunguka ni mwezi uliokuwa na baraka, ni mwezi uliokuwa na kheri. Kama ni mwezi wa kheri, kama ni mwezi wa baraka, kama ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, tutambue ya kwamba tunatakikana tusifike na sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sifa hizo tuoneane huruma, katika sifa hizo tusaidiane, katika sifa hizo tupendane, katika sifa hizo tukamatane mikono, tusipandishe vyakula, tuuze bidhaa kama kawaida, bali sisi wauzaji bidhaa tuwasaidie wale wanaofunga. Isiwe kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukaupokea kwa bidhaa kuzipandisha. Tuwe na huruma, tuelewane, tupendane, tushikamane. Tukiyafanya hayo tutakuwa tumeingia kwenye mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwezi Uliogubikwa ni baraka, uliogubikwa ni huruma, uliogubikwa ni msamaha. Na hili kumi la kwanza kama tunavyosoma na kama tunavyoelekezwa ni kumi la baraka, ni kumi la kheri, ni kumi la kusaidiana, ni kumi la kuungana mkono. Kumi la pili ni kumi la huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumi la huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafuatiwa vile vile na kumi la mwisho, kumi la watu kusamehewa, la watu kuachiliwa huru shingo zao na moto. Mmefaradhishiwa kufunga kama mlivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi Waislamu. Malengo makubwa ni nyinyi muwe wacha Mungu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Subscribe MCL Digital.